Na mpenzi wa Sadi TV, mimi naitwa Uncle JJ. Tumekutana vijana wetu hapa, tunapiga kipindi cha mahojiano au maswali ya 1 2 3 kuhusiana na hali iliyo kwenye vijiji vyetu na kwenye kambi yetu ya Nyarugusu. Kuhusiana wizi unatokea hapa, watu kuporwa, watu kufunguliwa majumbani na kubomolewa majumba. Je, swali hili na swala hili watu kama watu au jamii kama jamii wanalichukuliaje? Kaka, mambo vipi?
Poa, mzima mzima.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Konde Boy.
Konde Boy Jeshi, msanii wangu naumpendaga.
Ndo huyo hivyo.
Sasa kaka, mimi nafika hapa kwa kuzungumza mawili matatu kuhusiana hali iliyo hapa. Kuna hali mbovu sana, watu wanakosa usingizi, watu wanakoseshwa usingizi, watu wanaporwa, wanaibiwa, yani wanafunguliwa majumbani, kubomolewa majumba usiku, kuibiwa vitu. Hali kama hiyo, nyinyi kama nyinyi jamii kwenye vijiji mbalimbali au hichi kijiji chetu hapa au vijiji vingine, hali kama hiyo nyinyi kama nyinyi jamii mnaichukuliaje nyinyi?
Kama sisi hao watu hatujawajua.
Ni hatua gani ambayo nyinyi mnaweza kaichukua kabisa kwa kuisitisha na kuimalisha hiyo hali au kuiteketeza itokomezwe kabisa moja kwa moja?
Sasa mimi nitakwambiaje sasa mimi? Sijui nisemaje.
Na nizungumza au nirudie kuzungumza, nauliza hivi, hali kama hali hiyo, vitendo kama hivyo, shutuma kama hizo, nyinyi kama nyinyi jamii, wananchi, mnawezaje kuchukua maamuzi? Mna maamuzi gani mnaochukua nyinyi au kuitokomeza hali hiyo? Kwa sababu hiyo hali kwa upande wangu mimi ni ubaya sana, tena ni haramu, kwa sababu hali kama hiyo ni kuwarudisha watu nyuma. Vitendo kama hivyo ni vitendo ambavyo vya kuwarudisha watu nyuma na kuwaweka watu hawana amani, watu wanakosa raha, watu hawana, yani hawana discipline. Yani kwa sasa hivyo vijana kama vijana wanakosa kujihusisha na kazi zao, wanakaa vitendo vya kuiba. Je, nyinyi jamii kama jamii, vijana na wakina baba, yani tuseme vijiji vyote vile, nyinyi kama nyinyi kwa upande wa vijana na kwa upande wa kina baba, mnachukua hatua gani?
Sisi hao watu sisi hao sijui tuwafanyeje sasa. Sijui tuwafunge.
Mimi ndo nakuuliza swali sasa, nakuuliza swali afu nani? Ona sikia hivyo kwa kuongea. Wewe si mwanaume. Zungumza kama mwanaume. Mimi zungumza. Hichi ni kipindi ambacho tunafanya, tunataka tutokomeze hali zilizo hapa vijijini kwetu. Kwenye vijiji vingi sana watu wanaibiwa, watu wanafunguliwa majumbani, wanabomolewa majumba, kuporwa. Sasa hali kama hiyo, nyinyi jamii kama jamii mnichukuliaje hiyo hali? Ni nzuri au ni mbaya?
Ni mbaya sana.
Hata kwa upande wangu mimi ni mbaya, kwa sababu haiwezekani watu waporwe, watu hao wanafunguliwa majumbani, watu hao wanafanywa vitendo vichafu. Mimi nimekuja kwa sababu ya kutokomeza hali kama hiyo. Sio hali nzuri. Vitendo kama hivyo ni vitendo vya kuaibisha watu. Leo nimeona vijana karibuni watatu hivi wameshikiliwa pale pale polisi, wanafanyishwa kazi pale, wanafyeka pale na wapo mle selo na watarudishwa mle selo. Kwa hiyo chukueni hatua ya kutokomeza hali kama hiyo. Wizi sio uzuri. Jihusisheni na vibarua, jihusisheni na kazi mbalimbali. Msifugefuge nywele hivi kama msifugefuge nywele kama mikia ya kala. Msifugefuge nywele hivyo. Bwana, Kwa hiyo mimi kwa upande wangu kitendo kama hicho sijafurahiwa, lakini ningetaka nifahamu kwa nini dini jamii vitendo hivyo vinavyopitika kwenye vijiji vingi sana, watu wanalalamika malalamiko mengi sana, hawalali usingizi, watu wanakuja kubomolewa majumba, wanafunguliwa majumba, wanaporwa madirisha kubomolewa, mbuzi kuchukuliwa. Je, jamii kama jamii, kwa nini amhusishi wasungusungu, amhusishi madevileji? Kwa nini viongozi hawaweki rondo? Je, kuanzia sasa, kwani nyinyi kama nyinyi hatua gani mnaochukua nyinyi?
Hao watu hao sisi hatuwajua. Hatujawajua watu. Sisi tutawajua tu. Tutawajua tu hao watu. Tukiwashika tu tutawapiga fimbo. Tutawapeleka kwenye polisi wapigwe fimbo. Ndio hivyo.
Kwa nini amhusiki kuweka rondo na jamii wakina baba na viongozi? Kwa nini hawaweki rondo kwenye vijiji? Na uona hali hii leo na kesho itatayarisha wengi sana na itafilisisha wengi sana. Wewe kama wewe unaweza kuniambiaje? Hata nikionyesha pua sana.
Mimi kama mimi, hao watu hao sijui nitachukua hatua gani sasa.
Sio wewe, jamii. Wewe ni jamii, wengine ni jamii.
Mimi jamii
Sawa? Nyinyi kama nyinyi, wewe kama wewe unaweza kunielezaje, kuniambiaje kuhusiana hatua hizo? Mnaweza kuchukua hatua gani? Kwa sababu hivyo vitendo bya solo batu osau alo nyumba batu icho ibwa ibomona machumbi madirishi ibwa. Kwani benu te benu ela rondo ele muwe arondo rondo bimu etu salama natuma mnisenge manga vijiji vingi avikuwa na wizi mnuta mu abila longa bo hivi bo bibabo owa. Kwani nini nataka hatua gani? Mchukua hatua, wekeni rondo. No, wewe kama wewe jamii nauliza, je, kwa nini mweki rondo?
tutaweka rondo, tutaweka rondo. Tutaweka.
Viongozi kama viongozi, mushirikiane, mpate suluhisho moja, mkae chini, vijana wafanye kazi zao. Mwabunda mimi mpelekeni polisi kwanza, ndimbe waya kisha mwe ile polisi. Maana tabia kama hizo sio tabia nzuri. Kwa nini vijana mjihusishe na kazi? Jihusisheni na kazi. Sadi TV inaeleza, jihusisheni na kazi vijana, acheni wizi, acheni vitendo vibaya. Mimi kama mimi, neno la mwisho unaweza kutuambiaje kuhusiana na hali za watu wanavyoishi na amani inavyokosekana mu kwenye vijiji vyetu? Na shauri kwamba vijana na kina baba na jamii zote wasichoke kuwa wema, wachukua hatua kwa watu kama hao, kwa vitendo kama hivyo vikomeshwe na viteketezwe, siku nyingine visirudilie. Mimi naitwa Uncle JJ, mimi ni Sadi TV, nyuma ya kamera ni Justin. Bye bye. Finish.